Hili nalizungumza kwa wazi. Kuna baadhi ya mawaziri unaweza ukasikia tu wako kwenye mkoa wako, wanakwenda kuonana na watu, kwenda kutatua shida za watu. Mkuu wa mkoa hajui, katibu tawala wa mkoa hajui, mkuu wa wilaya hajui. Sasa Mheshimiwa Juma Aweso kila anapotaka kuja hapa huwa ananisisitiza, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, usipokuwepo wewe basi hata mkuu wa wilaya, basi hata Chama cha Mapinduzi viongozi wawepo. Hiyo maana yake nini? Mimi kama mkuu wa mkoa, moja ya kazi yangu kubwa ni kuwa mshauri wa waheshimiwa mawaziri kwenye sekta zao ndani ya mkoa wangu, kwamba bwana Mheshimiwa Waziri, kuna jambo la ardhi hapa, mkuu wa wilaya ametatua, limekuja kwa mkuu wa mkoa, lakini tunadhani sasa tufanya ziara ili uweze kuzungumza na Watanzania hawa wa mkoa huu kuhusu kipengele cha ardhi. Mheshimiwa Waziri, kama tulivyombana Mheshimiwa Waziri, kuna swala maji la maji taka, kila siku ni kama tunapiga saporojo. Hebu tunaomba wewe sasa uje uingilie kati. Akaenda kwanza Korea, akaja hapa akaniambia, mkuu wa mkoa, naomba leo sasa tusaini mkataba kwa yale ambayo mlikuwa mnatusumbua. Sasa mimi Mheshimiwa Waziri nikisikia yupo tu kwenye mkoa wangu, kwenye huu mkoa, sina mamlaka yote nayoweza kufanya zaidi ya kusema basi wacha aendelee. Kwa hiyo mawaziri hawa akiwepo Mheshimiwa Juma Aweso wanatushirikisha kwenye kila hatua ya mambo, na mimi sasa hata kama nimebanwa nitawapigia wakuu wangu wa wilaya, naomba muambatane na Mheshimiwa Waziri. Jana Mheshimiwa Mpogolo alikuwa na Mheshimiwa Ulega, ni Jumapili, lakini nikamwambia kwa kuwa Mheshimiwa Ulega alinipa taarifa, nikasema Mheshimiwa Mpogolo, basi kama mtawahi kwenda kanisani wahi, lakini kaambatana na Mheshimiwa Waziri. Wakati huo mimi nilikuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Si kama tunaelewana hapo vizuri? Sasa mwisho wa siku, Mheshimiwa Waziri, malalamiko yanatoka kwa watu, tunakuwa na sisi hatujui sasa, kwa sababu waziri naye kajitupa kule akiwa hana tips za kwangu. Mwisho wa siku tunaharibu mahusiano, inakuja kuonekana kama hakuna raia wema, hakuna viongozi wema na kadhalika na kadhalika. Sasa ni summary mambo machache. La kwanza, Mheshimiwa Juma Aweso, ninyi mtaungana na mimi. Mimi ni kiongozi ambaye kwanza huwa sipendi sana visifasifa, kwa sababu sijakulia sana kwenye sifa sifa, lakini napopaswa kusifu huwa napaswa kusifu. Mheshimiwa Juma Aweso, tangu Mheshimiwa Rais Samia ameingia madarakani, ameunda wizara nyingi sana, ameteua mawaziri wengi sana, lakini kila anapokuta kuna mahali ama panahitaji kuongeza nguvu ama kuna mahali transformer imepata moto sana aweze kudisconnect, amefanya kwenye wizara nyingi, lakini hajagusa wizara ya maji. Kwa kawaida unaweza ukafikiri labda ni jambo la kawaida kawaida hivi. Watu wanaoteuliwa kama mimi wanaweza kujua mkeka unapotangazwa pap, kwanza unakuwa kama maiti hivi, yani kwa sababu ukijigusa kama unaona kama wabaridi hivi, mpaka unamuuliza mwenzio, alo, vipi kuna joto? Wanafahamu hawa wenzangu, lakini wizara ya maji haijaguswa. Kwa nini? Maana yake ni waziri aliyetengeneza timu ambaye pia pamoja na changamoto kubwa, unajua wizara ya maji haiwezi kufanana na wizara nyingine nyingine ya kawaida. Kwa nini? Wizara ya maji ndio wizara inayotajwa ukiamka, ukilala, ukitembea.
Yaani ndio wizara ambayo lazima uwe nayo mfukoni all the time. Ukitaka kwenda uani, ukitaka kula chakula, ukitaka kupika chakula, ukitaka kufua nguo, ukitaka uwe msafi. Lakini kuna wizara ambayo kwa mfano unataka kupanda gari, maana unazungumzia unaweza kupanda au kaamua kutembea kwa mguu na wala hauathiriki. Kwanza utakuwa ungana na Dr. Janabi, umefanya mazoezi, lakini maji huyakwepi. Kwa mantiki hiyo, angelikuwa ni waziri wa kawaida ambaye hana sapoti kubwa ya uwekezaji kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilipaswa kuwa ni wizara ambayo tusingetawalika hapa, pasingetawalika. Nyie mnafahamu maji yakikatika nyumbani siku mbili tu au siku moja au masaa, na kwa bahati mbaya kukuta ukiwa huna hifadhi ya maji, unaweza kaongea hadi Vingereza. Kwa hiyo nimeona nianzie hapo kuhusiana na waziri wetu wa maji. Lakini Mheshimiwa Waziri, hapa Dar es Salaam tuna wakurugenzi na mameneja wengi sana, lakini na uhakika hata katibu tawala wa mkoa ukimuuliza kwa mfano hivi, hebu nieleze bajeti ya labda mahali fulani, anaweza siwe na majibu, lakini sio maji. Injinia Bwire yeye na timu yake ya DAWASA mpaka juzi kaniambia kuhusiana na bomba lililofumuka kule Mlandizi, nikamwambia bwana, nije ili niongee na Watanzania wa Dar es Salaam kwa sababu najua karibu siku tatu siku nne. Akasema mkuu, hebu tuna fight tuweze kurudisha maji, wamelala huko. Kuna watu wengine wanatupa taarifa sana, watu wa TANESCO, umelala unakuta simu inapigwa, mkuu, tunataka kukata umeme, kuna jambo fulani. Sasa ukiwa na watu wa namna hiyo, kilichobaki ni madhaifu ya kawaida ambayo yana prove kwamba huyu ni mwanadamu. Kwa naomba sana tuendelee kuwaunga mkono. Na Mheshimiwa Waziri, maelekezo yetu kama ambavyo umeyatoa, nimemwelekeza katibu tawala wa mkoa kwamba hawa wenye viti hawa wakati fulani tunawalaumu sana, mwenyekiti huyu mwizi, mwenyekiti huyu hajui hizi taratibu, lakini unauliza hivi, kuna semina angalau hata kwa miezi 6 mara mbili mnawafanyia wakurugenzi? Mnakaa nao wenye viti angalau hata kwa miezi 6 mara mbili, mnawapa semina za mambo mbalimbali? Mwisho wa siku tunawajaji kwamba ni watu wa hovyo, lakini kumbe watu wa hovyo ni sisi ambao hatujaandaa platform za wao kupata maarifa.